Amenipa neema siku ya leo kufika hapa katika daraja la Mto Zigi. Kisema Mto Zigi kwa wenyeji wa Tanga wanafahamu kwamba Mto Zigi uko wapi, na kwa wale ambao wafahamu wote wenyeji wa Tanga wanaotumia maji, maji yote wanaokunywa ni maji yanayotokana na Mto Zigi. Sasa tumekuja hapa katika Mto Zigi kwa ajili ya kazi maalum. Sasa mimi nimekuonyesha, nimeona nikuonyeshe tu kwamba wewe ulioko Tanga unakunywa maji ambayo yapo wapi. Na kazi ambayo Mungu ametutuma ni kwa ajili ya kukomboa ile daraja, kwa sababu kuna vikao ambavyo vikao vya wachawi, vikao vya wanga na ninyi wenye hila, vikao vyote vya kulani mji, vikao vyote vya kuroga vimekuwa vikifanyika katika mji huu, katika mto huu. Kwa hiyo sisi tumekuja ili kuharibu vikao vyote vya kichawi na manuizo ya kichawi ambayo yamekuwa yakifanyika katika mto huu. Labda unaweza kuona jinsi maji yanavyokwenda, ni maji ambayo yana uhai kabisa. Sasa wachawi wamekuwa wakitumia daraja hili kwa ajili ya kufanya mambo yao. Sasa Mungu ametutuma kuja kuharibu mambo ambayo wachawi wamekuwa wakiyafanya katika daraja hili, na tunajua ya kwamba tayari kwa kukanyaga kwetu mahali hapa na kumwita Mungu, kila mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa yamekwisha kuharibiwa kabisa, yamekwisha kuharibiwa. Hakuna pando ambalo halikupandwa na Mungu ambalo litasalia katika mto huu, katika daraja hili. Kila pando ambalo Mungu hakulipanda limekwisha kuharibiwa kabisa katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Ubarikiwe.